Nikiwa kama mdau wa michezo, mpira wa jana, mimi naona kabisa kwamba jana Azam alikuwa amejipanga katika kila sekta, kwa kuanzia mpira alivyokuwa akianzia kuanzia golini kwao kwa golikipa namba 1 Aishi Manula, kwenda katika safu ya ulinzi, kati na mpaka kwenye nafasi ya nini ya ushambuliaji. Ni kwamba Azam walikuwa yuko serious na walicheza mpira kitimu, tofauti na nini, tofauti na Simba. Simba walishindwa kujiorganize na kucheza mpira kama timu. Kwa hiyo hapo ndipo Azam walipotake advantage ya kufanyaje, ya kuweza kushinda, kwa sababu Azam walikuwa wako compact katika kila sehemu, kwenye habari ya ushambuliaji, habari ya ukabaji na hata habari ya goalkeeping, yani mpaka nafasi ya goalkeeping Azam wao walikuwa wako sawa kabisa, wametulia. Ni tofauti na nini? Ni tofauti na Simba. Sababu kuna muda yani unaona kabisa wachezaji wa Simba walikuwa wanakabia macho. Yaani huoni kabisa kwamba mtu hapa yuko serious kwamba inatakiwa tukabe, tufanye nini? Hapana. Lakini tunaona kwamba Azam waliweza kutulia na tuweze kuwapongeza kwamba Azam, kwa sababu kulingana na aina ya kocha waliye naye, ni kocha mzuri, ni kocha mzoefu, huwezi kuwabeza Azam. Baadhi ya viwango vya mchezaji mmoja mmoja walivyojitoa, yani kwa jasho na damu, ni tofauti na wachezaji wa Simba tulivyo waona katika mechi ya lini, mechi ya jana. Kwa hiyo tunaweza kumpongeza Azam kwa ushindi alioupata jana, wazidi kupambana, na tukiwa kama wadau wa mpira tunaweza tukisema kwamba timu ya Simba wanaweza wakakaa wakaangalia ni wapi wanapokosea, ni wapi wanapopatia. Lakini tunaona kwamba kuna makosa mengi mengi katika timu ya Simba yanakuwa yakijirudia, ya wachezaji kuto kujitoa, yani kucheza as a team hatuioni kwa Simba. Yani Simba wanafika mahali unaona mtu anakuwa anajikaba, anapiga chenga, hujui anakwenda wapi, anataka kufanya nini. Kwa hiyo kwa maoni yetu sisi kama wadau, inatakiwa wakae, hasa dirisha hili dogo la usajili. Najua dirisha bado halijafungwa, wakae chini wafanye usajili, sajili zilizo bora ili ziweze kuleta ushindani mkubwa katika mpira wetu wa Tanzania na kuendelea kuheshimisha ligi.